Tunaona Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi wamekata upepo, wengine wameenda Misri, wengine Tunisia. Kwanza tukianzia kwa upande wa Young Africans, wao tayari kwenye kapu lao kunasoma alama 4 na wanaenda kukutana na National Al Ahly. Mchezo huu unakwenda kuleta taswira gani? Pengine Young Africans wanaweza kuondoka na chochote kitu mbele ya Misri? Na ukizungumzia kwa ujumla wachezaji wa kigeni walioingia katika kikosi cha Young Africans, kuna kitu chochote kinaweza kuongezeka katika mchezo huo?
Kupata chochote kitu inategemea siku hiyo Mwenyezi Mungu amewajalia kiasi gani, kwa sababu kama ni mpira wa miguu, mimi sina imani kama Young Africans anaweza kupata chochote kitu kwenye huo mchezo, kwa sababu wanaenda kukutana na timu bora barani Afrika, mabingwa wa kihistoria Al Ahly Nabi Al Watania, moja kati ya timu ambayo kiuhalisia ni tishio barani Afrika, tishio kwelikweli, sio masahara. Lakini kama haitoshi pia Al Ahly kwa kuzingatia huo mchezo ni muhimu kiasi gani, na ukizingatia unalingana alama na Young Africans, alama 4 kwa alama 4, wameupeleka machinjioni Boga Arabi, Alexandria. Hiyo ni sehemu ambayo Al Ahly hajawahi kupoteza mchezo. Young Africans wanakumbuka 2016 kilichowatokea. Young Africans bora kabisa chini ya Hans van der Pluijm, Young Africans ya Manji aliwekeza fedha nyingi sana. Yanga ilikuwa na kina Vincent Bossou, Young Africans ambayo imejaa mastaa wengi kama kina Haruna Niyonzima, Thabani Kamusoko. Young Africans ikampa tena, watu wanaikumbuka hiyo Yanga ya moto kweli kweli. Mechi ya kwanza Benjamin Mkapa ilikuwa ni sare ya goli 1-1. Umeona, lakini mechi ya pili wanaenda wanakufa goli 2-1 dakika ya 96 kabisa. Ulipelekwa moto, ulipelekwa moto, ulipelekwa moto, akapigwa chuma dakika ya 96. So sio sehemu salama kabisa. Lakini mechi ya mwisho pia Young Africans ilikuwa ni juzi kati tu hapa, walifungwa goli 1-0. Baada ya sare ya goli 1-1 hapa, nakumbuka goli la mwisho kabisa la Pacome Zouzoua. So hawana historia nzuri wala record nzuri, wanakutana na Al Ahly pale Misri. Lakini kama haitoshi, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Young Africans mpaka hivi sasa, kwanza tuwapongeze kwa hatua tu waliofika mpaka hivi sasa kukusanya alama 4 kwenye kundi walilokuwepo. Tangu mwanzo msimamo wangu nishasema Young Africans yuko kwenye kundi la kifo. Lile ni kundi la kifo kweli. Kitendo cha Young Africans kupata alama 4 angalau inaweza ikalipa moyo wa kusema kwamba okay, hao wanaweza kaenda waka challenge, kwa sababu waliweza kuwa challenge JS Kabylie ugenini, tena walicheza kwa kiwango kizuri sana, kiwango kikubwa mno. Lakini wa kusifiwa alikuwa ni nani? Alikuwa ni Djigui Diarra. Alifanya saves nyingi sana za maana. Lakini JS Kabylie ni tofauti na Al Ahly. Al Ahly unazungumzia mastaa ambao wana uzoefu wa kutosha. Unamzungumzia mtu kama Ahmed Zizo ambaye amechukua kutoka Zamalek, lakini kama haitoshi wana mtu kama Emam Ashour. Sio tu hao, Mahamudu Trezeguet, moja kati ya mawinga wazuri sana wenye uzoefu wa kutosha. Lakini kama haitoshi pia wana mshambuliaji kama Mohamed Sharifu. Inawezekana isiwe ni wachezaji tishio sana kwenye eneo la ulinzi la Young Africans, kwa sababu muda si mrefu tu hapa wametoka kucheza AFCON, wakina Ibrahim Abdullah Bacca wamekabana na watu kama Victor Osimhen, wamekabana na washambuliaji wengi ambao wana viwango bora vya kidunia, lakini bado kwa advantage waliokuwa nayo Al Ahly, kwa namna ambavyo wanavyokuwa wanacheza wanapokuwa Misri, wanacheza kwa pressure kubwa sana, wanataka kuwafungua muda wote wapinzani, hawakupi muda na nafasi, time and space kuweza kunandi kumiliki mpira. Kwangu mimi naona Young Africans kwao ni maji marefu, lakini kitu pekee ambacho kinaweza kikawa kinanipa matumaini pia ni uzoefu wa baadhi ya wachezaji. Ukija kwenye eneo la goalkeeping una Djigui Diarra, one of the best goalkeeper tuliokuwa nayo nchi hii, na miongoni mwa magolikipa watatu bora barani Afrika. Huwezi kuacha kutaja jina la Djigui Diarra. Young Africans wanaye. Kwenye eneo la backline yuko Ibrahim Bacca, yuko Dickson Job. Wameshacheza mechi nyingi sana, tena mechi za kiushindani, mechi ambazo zilikuwa zina pressure kubwa sana. Walishaenda viwanja vingi sana ambavyo mashabiki zao walikuwa wana kelele, vurugu, na bado wakamudu kutoka. Ikiwemo mechi ya USM Alger finali ya CAF Confederation Cup. Ilikuwa ni mechi ambayo ina vurugu nyingi sana. Lakini kama haitoshi pia kwenye eneo la mabeki wa pembeni, na naamini mwalimu Pedro Gonçalves anaweza akawatumia kama ma wing back.
Upande wa kulia yuko bwana mdogo Israel Patrick Mwenda, alishawahi kucheza mechi za kimataifa, si tu akiwa na Young Africans, akiwa na Simba Sports Club alishacheza, uzoefu wa kutosha umekaa pale, exposure kwenda kwenye nchi za Kiarabu. Lakini ukija upande wa kushoto, naamini mwalimu Pedro Gonçalves ataanza na mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, ambaye yeye sasa huyu uzoefu ndio umekaa na umebobea kabisa kwenye eneo hilo, lakini exposure kwenda kwenye viwanja vigumu, kucheza na Al Ahly, kaishacheza nao sana na anawafahamu vizuri mno. Mimi naamini kuna eneo ambalo hawezi kutetereka kwenye issue ya experience, lakini pia naamini kwa akili aliyokuwa nayo Pedro Gonçalves, kwa sababu anaamini kabisa Al Ahly wataingia kwa kuweka pressure kubwa sana, anaweza akacheza na mabeki watatu, ataongezeka mtu Bakari Nondo, mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye tumeona sisi kwenye mashindano ya AFCON alikuwa na performance bora sana, amekuwa na kiwango kizuri mno. Kwa ukiangalia ukuta mzima wa Young Africans, ule ukuta mzima wa Young Africans, kuna wachezaji ambao wamejaa experience, wana exposure ya kutosha. So ni kweli ni mechi ngumu na mimi nina wasiwasi Young Africans ana uwezekano mkubwa wa kupoteza, lakini tusisahau Young Africans anaweza kaenda akatoa ushindani mkubwa sana na ikiwezekana akapata chochote kitu. Inawezekana asipate ushindi, lakini kuna uwezekano mkubwa akapata sare. Cha kumshauri Mwalimu Pedro Gonçalves, hapaswi kabisa kupishana na Al Ahly, hapaswi kabisa. Endapo kama atapishana na Al Ahly kwa aina ya quality waliokuwa nayo Al Ahly, mchezaji mmoja mmoja, ukianzia kwenye eneo la goalkeeping Mohamed El Shenawy, njoo kwenye eneo la backline wakina Yasser El Hanifu, wakina Mohamed Hani, wamemchukua Yusuf Bilamali kutoka Raja Casablanca, wamemuongeza kwenye kikosi, uzoefu, uwezo mkubwa sana wa kupandisha mashambulizi, inaweza ikawa ni maafa. Yes, inawezekana wakicheza kwenye counter attack inaweza ikawasaidia zaidi Young Africans kwa sababu wanao watu ambao wana uwezo wa kucheza kwenye counter attack. Prince Dube akianza naye, mimi nafikiri inaweza ikawa ni kitu kizuri zaidi akicheza pacha na pamoja na Depo, Aurelio Depo, wakicheza kama washambuliaji wawili. Kama atatumia mabeki watatu, atakuwa na watu watano kwenye eneo katikati mwa uwanja, alafu juu akiwa na hao washambuliaji wawili, anaweza akapata kitu bora zaidi. Mimi naamini katikati mwa uwanja niwekee Duke Abuya, niwekee Mohamed Damaro Camara, wafanye kazi chafu sana, au kama haiwezekani kati ya Duke Abuya au Mudathir Yahya, mmoja apache na Mohamed Damaro Camara, wafanye kazi chafu sana, kwa sababu pale katikati patakuwa na shughuli nzito, kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Marwan Attia, Aliou Dieng, wana uwezo mkubwa sana wa kucontrol mchezo. So haiwezi kuwa mechi rahisi kwa Young Africans hata kidogo. Lakini pili, Al Ahly hawezi kuwafunga Young Africans kirahisi hivyo, yani hawezi kuwafunga kirahisi hivyo kama watu wanavyofikiria. Mimi siamini hicho kitu. Itakuwa ni mechi ngumu na itakuwa ni mechi bora sana kwenye kundi hilo.
Mlisema Young Africans ipo kwenye kundi la kifo, na kipindi hicho walikuwa bado ni kama maeneo fulani walikuwa bado hawajayatendea kazi ama kuyaboresha. Leo kuna Allan Okello, kuna Depo, kuna Damaro ndani, pengine hawa wachezaji wa kigeni kuna kitu wanaweza kuofa kidogo.
Mpaka leo bado nasisitiza Young Africans yupo kwenye kundi la kifo. Ile ni kundi la kifo. Kundi la kifo lina maana ya kwamba Young Africans na yeye ni bora. Watu waelewe. Hii ni elimu ndogo sana ambayo nafikiri watu wengi inawapiga chenga labda. Young Africans yuko kwenye kundi la kifo kwa sababu na yeye ni bora. Msisahau Young Africans ni bingwa wa nchi ya Tanzania.
Kumbe
Bingwa wa nchi ya Tanzania. Sasa ni kumbe wakati mara nne mfululizo
maana yake uliposema na Young Africans naye yumo.
yumo, maana yake ni kwamba mimi na wewe tunaisubiria mechi ya Al Ahly na Young Africans kwa udi na uvumba. Uongo kweli? Mimi na wewe tunaisubiria mechi ya Young Africans na FAR Rabat pale Morocco. Uongo kweli? Mimi na wewe tunaisubiria mechi ya JS Kabylie na Young Africans kwa udi na uvumba. Uongo kweli?
Kwani huku za Simba huzisubiri?
Sasa kwa maana ya kundi la kifo, yani tunazungumzia kundi la Young Africans, si kundi la kifo. Tunamuonyesha sasa ukifu wake ulivyo kwamba Young Africans na yeye akiwemo humo ndani, kwa sababu Young Africans na yeye ni bora. Leo hii inazungumziwa mechi ya Al Ahly na Young Africans kwa sababu ni mechi kubwa, yani inakutanisha timu kubwa kutoka Tanzania na timu kubwa kutoka Misri. Lakini ukiacha hivyo, Nandi Al Ahly ni bingwa wa kihistoria wa mashindano ya CAF Champions League, kachukua ile kombe mara nyingi zaidi. Kwa hiyo unapowakutanisha hawa watu wawili panachimbika. Huo ndio ugumu unapokuja na ukifu unapokuja hapo. Kwa ukiangalia mechi zote kwenye ile kundi la Young Africans zote ni mechi ngumu na zinavutia. Mechi ya Young Africans na JS Kabylie inavutia. Mechi ya JS Kabylie na Al Ahly inavutia. Mechi ya FAR Rabat na Young Africans inavutia. Mechi ya FAR Rabat na Al Ahly inavutia. Kila mechi kwenye lile kundi inavutia, ndio inatengeneza ukifu wa kundi. Ukifu wa kundi haimaanishi Young Africans ni kibonde. Ukibonde wa Young Africans unakuja baada ya kusoma sasa profile ya timu zote zilizomo kwenye lile kundi.
Young Africans hamfikii Al Ahly, huo ndio ukweli. Watu wanune, wavimbe, wapasuke, huo ndio ukweli. Young Africans hamfikii FAR Rabat, huo ndio ukweli. Watu wavimbe wapasuke, huo ndio ukweli.
Lakini tulikuwa tumeangalia renki Young Africans yupo namba 2 katika yale makundi ambayo magrupu yalopangwa. Namba 1 yupo Al Ahly ambayo ndio yupo juu zaidi ya Young Africans, namba 2 yupo Young Africans, namba 3 yupo FAR Rabat, namba 4 anamalizia JS Kabylie.
FAR Rabat.
Kwa nini unasema kwamba FAR Rabat na JS Kabylie hawampati Young Africans kwa ubora wakati yeye ndio yupo group namba 2 pale?
Historia inasema hivi, katika lile kundi Young Africans pekee yake ndo hajawahi kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Kwenye lile kundi Young Africans pekee yake ndo hajawahi kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Hao wanaweza kawa bora kuwazidi wale. Young Africans target yao tu ilikuwa ni makundi, wakati JS Kabylie, FAR Rabat na Al Ahly target yao ni kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Wanaweza kawa sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Tabora United na Young Africans kwa sababu wanashiriki ligi moja wako sawa, wakati target ya Tabora United ni kumaliza tu ligi kuu. Young Africans ile target yake ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Ndivyo alivyosema.
Au uongo kweli? Ubingwa yani target ya Young Africans ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Wakati hawa TRA United ya Christina Mwagala dada yangu, na akiona hivi lazima tu atanipigia simu. Yeye target yake ni kubaki ligi kuu. Huo ndio uhalisia. Sio vizuri? Kwa hiyo hawawezi hata siku moja kuwa sawa sawa. Kwa hiyo Young Africans huo udogo ambao watu wanausemea ni kwa sababu za kihistoria, sio current. Currently Young Africans anafanya vizuri. Akikutana na Al Ahly panachimbika. Amekutana na FAR Rabat licha ya kumzidi kihistoria, sikamfunga pale Zanzibar, uongo kweli? Kaenda Algeria pale nani Juliet pale 11 wametoka sare, uongo kweli? Lakini haimaanishi kwamba Young Africans hawezi kutoboa kwenye kundi, na ndio maana kuna muda hata TRA ama Tabora United anaweza kumfunga Young Africans, sio vizuri, lakini haimaanishi kwamba Tabora United ni bora kuliko Yanga. Au tuseme basi juzi Mtibwa kasare na Simba, kwa hiyo Mtibwa Sugar ni bora kuliko Simba?
Simba ina quality pia wachezaji.
Huo ndio uhalisia. Simba ina wachezaji wengi bora kuliko Mtibwa Sugar au haya Mbeya City basi. Haya alipata sare na Yanga. Kwa hiyo Mbeya City ni bora kuliko Yanga. Sometimes inatokea kwenye football. Huo ndio uhalisia, lakini ukweli lazima useme kwamba Africans yuko kwenye kundi la kifo, ni kundi la kifo, na akipita kama Young Africans watafanikiwa kupita kwenye hili kundi, kwangu mimi nawapa credit. Nitainuka na kuwapongeza Young Africans, mmetisha, kwa sababu ni kundi gumu. Iwekwe timu yoyote kwenye lile kundi, lazima pressure itakuwa inapanda inashuka kutokana na majina yaliyo kwenye lile kundi. Kwa kama Young Africans atatoboa, why tusimsifu? Lazima tumsifu. Young Africans katoboa, kafanikiwa, why tusimsifu? Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Kwa mimi nafikiri kauli yangu iko pale pale, hata Young Africans yapite asipite, Young Africans yuko kwenye kundi la kifo. Huo ndio uhalisia.
Tukizungumzia namna ya kocha Pedro Gonçalves atakavyowatumia wachezaji Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, Damaro Kamara, pengine kichwa kwa upande wake hakimwaki moto dhidi ya hao wachezaji.
Hapana. Kitu pekee ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba ilikuwa ni lazima Young Africans wawe na huo upana wa kikosi. Lazima ukizungumzia, na ndio maana nikasema Young Africans ni timu kubwa Tanzania. Unamzungumzia Max Nzengeli, unamzungumzia Duke Abuya, Mohamed Damaro Kamara, unamzungumzia Allan Okello. Luxury ni kama vile kuna biriani alafu hapa kuna nyama ya kuku, hapa kuna nyama ya nandi ya ng'ombe, alafu imeungwa roast fulani hivi. Alafu pembeni kuna kachumbari fulani hivi na pilipili fulani hivi ya kupika. Alafu kuna soda baridi. Umeona eh? Ndio Young Africans hapa, sijui Pacome Zouzoua, hapa Max Nzengeli, hapa Duke Abuya, hapa Damaro Kamara. Yaani draft unacheza namna hii. Kwa hata wewe mwenyewe kocha ukiwa na hicho kikosi una enjoy kukipanga, kwa sababu naamini nikimweka Max Nzengeli na Duke Abuya kwenye eneo la kiungo atanipa kitu ninachokitaka. Nikimweka na Mohamed Damaro Kamara na Duke Abuya atanipa ninachokitaka. Kwa hiyo luxury ya kikosi mwalimu mwenyewe ana enjoy, sio inamuumiza kichwa, ana enjoy. Wanaumia kichwa ni wachezaji, namna gani ya kuweza kupambana kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi. So ili uweze kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi, perform, na inaanzia kwenye mechi ya Al Ahly.
Ndio.
Kwenye mechi ya Al Ahly kila atakayepewa nafasi ya kuanza kwenye mchezo ule akiperform anatengeneza legacy ya kwamba okay, kama aliweza kuperform kwenye hii mechi ngumu na kubwa kiasi hichi, ina maana huyu hata tukimwamini kwenye hizi mechi za kawaida atatupa kitu bora zaidi kuliko alichotupa pale. Na ndio maana mechi kubwa mara nyingi Huwa zinawaangusha wachezaji na kuwapoteza ama zinawapa majina makubwa. Wachezaji wengi washawahi kupotea kwenye mechi hizi kubwa kubwa. Unaona si mechi ya Al Ahly, sijui usipoperform tu au ukiharibu ukifungisha, ujue safari yako ndio imeondokea hapo. Au mechi ya Yanga na Simba, ujue safari yako ndio imefanya nini, imeondokea hapo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwa Pedro Gonçalves, kwa kikosi alichokipata cha Young Africans hivi sasa, namzungumzia Allan Okello, sijui Depu, sijui hiyo luxury aliyokuwa nayo ya kikosi haimuumizi kichwa, bali inamfurahisha zaidi na inabaki kuwaumiza kichwa zaidi wachezaji namna gani ya kuweza kupata namba kwenye kikosi cha Young Africans hivi sasa.
Kama unaweza kutupangia kikosi cha Young Africans ambacho kitawakabili National Al Ahly pamoja na matokeo.
Sio tu kikosi, hadi mfumo mapema sana.
Na mfumo wetu hebu tuwekee.
Mi nishakifikiria nikasema kama Young Africans wakiingia hivi wanaweza kupata chochote kitu.
Hebu tuambie.
Kwanza kabisa naanza na Djigui Diarra. Huwezi kuacha kwanza na Djigui Diarra. Unaanzaje kumwacha nje wakati mechi ya JS Kabylie aliwaokoa sana? Lakini nitacheza na mabeki watatu. Mimi kama ningekuwa Pedro Gonçalves, mabeki watatu wakati ambao wana asili ya kuwa maswipa wote watatu, kwa maana ya Bakari Nondo Mwamnyeto na ndiye atacheza Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca. Alafu wale mawing back wangu mimi nitamchezesha Mohamed Hussein Tshabalala kwa sababu ana execution nzuri, umeona, lakini kama haitoshi pia ni moja kati ya wachezaji ambao wana agility nzuri mno kiuchezaji. Nitaanza naye mimi. Alafu upande wa kulia wing back wangu nitaanza na Israel Patrick Mwenda. Na huo uwezo wa kupandisha mashambulizi, ana huo uwezo wa kukaba. Tofauti labda na Kibwana Shomari ambaye nimeona kwenye mechi mbili tatu hizi mwalimu ameanza kumpa nafasi. Yeye kidogo sio mzuri kwenye kupandisha mashambulizi. Umeona, Attohoula kwa Siao bado hajawa fit, na ndio maana mwalimu unaona anamlimit muda. Anampa dakika 20, 15 kwa ajili ya kugain hiyo momentum na kugain fitness level. Ukimrudisha kwenye mechi ngumu kama hiyo ukampa dakika 90, kwa Al Ahly watakapokuwa wanawapeleka Young Africans, mnaweza mkamkuta tena amerudi kwenye chumba cha upasuaji, kwa mkawa mmemkosa. Si mla vizuri. Kwa hiyo ataanza Israel Patrick Mwenda, labda awe ameumia, lakini kama atakuwa fit anaweza kaanza Israel Patrick Mwenda. Lakini kwenye eneo la katikati mwa uwanja, kwa sababu ni eneo ambalo lazima tu Al Ahly wahakikishe wanalimiliki, wanalitawala ile eneo la katikati. Mimi nitaanza na wachezaji wengi wenye asili ya ukabaji, defensive minded. Nitaanza na Mohamed Damaro Camara, licha ya kwamba amekuwa akicheza sana fouls nyingi ambazo kiuhalisia zinaweza zikaigharimu Young Africans. Yes, nakubaliana na watu wengi, lakini ni moja kati ya mabeki na ni mmoja kati ya viungo wakabaji ambao wana uwezo wa kucheza kwa kiwango kikubwa sana kuweza kuwadhibiti hawa kina Imam Ashuri ambao watacheza nyuma ya migongo yao. Lakini pacha wake mimi nitacheza na Duke Abuya badala ya Mudathir Yahya ama Max Nzengeli. Kwa nini Duke Abuya? Anakupa balance kwenye kuzuia na kushambulia. Kwenye kuzuia utamkuta na anadumu vizuri sana na yuko direct sana kwenye kupandisha mashambulizi. Lakini pia ni huyo mchezaji ambaye ana hizo skills, anaweza akakupa chochote kitu. Max Nzengeli, Allan Okello, Mudathir Yahya, mtabaki sabu. Subirini kwanza. Alafu kwenye eneo la ushambuliaji wale watu watatu wa juu, Pacome Zouzoua, Prince Dube pamoja na Depu. Nimemaliza shughuli hapo. Hapo Al Ahly hata aje na nini?
Mfumo sasa, mfumo unakuwaje pale?
Ni watu watatu, sio vizuri, Wanne watatu. Sio vizuri, timu ikiwa na nini? Na mpira. Timu ikiwa na mpira tunarudi kwenye umbo la watu watano, watu wawili, watu watatu, ama watu watano, watu watatu, watu wawili. Sio vizuri? Hilo ndio umbo ambalo tukienda nalo, mimi naamini kwenye mechi ya Al Ahly, mimi kama Pedro Gonçalves na kikundi changu cha wachezaji wa Young Africans, basi Allahu Allahu Al Ahly pale nafikiri atasoma tu dua Al Habibi nyingi, Al Habibi, Al Habibi, Al Habibi nyingi, tunaweza tukapata chochote kitu. Kwa hiyo mimi naamini hivyo.
Sasa tuhamie kwa wekundu wa Msimbazi, tukiwazungumzia hao, wao sasa wana pointi 0. Hiyo ni pointi ama tuweke namna gani? Lakini wanaenda kukabiliana na Esperance de Tunis hapo Tunisia. Esperance de Tunis ambaye anamchukulia Simba kama ndo underdog wake. Simba atakuwa na mchezo wa aina gani pengine?
Simba ni atakuwa na mechi ngumu sana kiukweli. Atakuwa na mechi ngumu sana Taraji.
Esperance de Tunis, mabingwa mara 4 wa CAF Champions League, sio timu ya kubeza, sio timu ya kubeza. Nilikuwa naangalia juzi ligi ya Tunisia, nilikuwa naangalia mechi yao na Monastir. Nilikuwa naangalia wamefungwa goli 2-1. Ni aina ya mechi ambayo nilikuwa nikijaribu kupima na kile ambacho walichokifanya Simba kwenye mechi ya Mtibwa. Nilikuwa naona kabisa ndugu zetu Simba Sports Club hawatoboi. Sio vizuri eh? Kwa namna ambavyo walivyocheza na Mtibwa Sugar na nilivyoona Esperance de Tunis walivyocheza na Monastir, pamoja na kwamba Esperance walipoteza dhidi ya Monastir, lakini bado niliona ni hatari zaidi mbele ya Simba iliyocheza na Mtibwa Sugar. Lakini kwa sababu kuna maingizo mapya,
Kuna maingizo mapya.
ikiwezekana nimemwona bwana mdogo Pape Gueye, Kazama Ndichi, lakini kama haitoshi pia Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, muona naye karudi, lakini pia Ismail Toure muona naye kaingia kwenye kikosi, Nickson Kibabage, wanaweza wakaboost morali ya timu ya Simba. Wanaweza wakaboost morali. Ni aina ya wachezaji ambao mimi naamini wanaingia na kuongeza kitu kwenye kikosi cha Simba Sports Club, quality. Lakini tusahau ya kwamba kwenye mechi ya Mtibwa kwenye eneo la ushambuliaji alianza Suleiman Mwalimu. Kwenye mechi hii kuna uwezekano wakaanza Jonathan Sowah. Kuna uwezekano mkubwa wakaongeza ubora mwingine kwenye eneo la ushambuliaji tofauti na tulioona kwenye mechi ya Mtibwa. Sio vizuri. Kikubwa ambacho mimi nachokiona kwa Simba kwenye mechi ya Esperance de Tunis, wanapaswa kucheza kwa nidhamu kubwa sana, kwa sababu mechi dhidi ya Stade Malien, Esperance de Tunis alistruggle sana kuwafungua Stade Malien. Alistruggle sana kwa sababu Stade Malien walicheza low block, walikuwa wanacheza kwenye eneo lao zaidi. Kwa duniani na kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu, hata ukiwauliza makocha wakubwa, hakuna timu ngumu kuifunga kama timu ambayo inapaki basi, kwa sababu muda mwingi sana wao wanaanza kukuzuia wewe tu, na haswa wakiwa wavumilivu. Ni kazi sana kuweza kuwafunga. Hiyo ni timu ngumu mno kuliko timu ambayo mnapishana. Sio vizuri. Kwa kama Simba wataingia na hiyo mentality na hiyo discipline ya kuweza kukaza ili kwenye lao na kuwasubiria kwenye counter attack wala Esperance de Tunis, wanaweza wakaletea shida. Na bahati nzuri wanaye Steve Barker. Steve Barker kaishaenda kucheza Uarabuni. Tunakumbuka sote msimu uliopita nusu finali dhidi ya Zamalek, alienda kumpasua Zamalek pale pale Cairo International goli 1-0. Kwa hiyo anawajua vizuri Waarabu, anawajua namna ya kucheza nao. So binafsi sioni kama kuna uwezekano wa Simba kuweza kushinda hiyo mechi kirahisi, lakini pia sioni kama kuna uwezekano wa Esperance de Tunis pia kuwafunga Simba kirahisi. Itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu Simba na wenyewe tayari wanajua kabisa kwamba tukipoteza hii mechi, matumaini ya kutoboa kwenda kwenye hatua robo finali ni magumu mno. Hayo matumaini ni magumu mno, kwa hiyo lazima tukaze ili angalau tuweze kupata alama hata moja, alafu tuje tufe naye Esperance de Tunis Benjamin Mkapa. Simula vizuri.
Simba ndio imefikia hatua hiyo kweli ya kwenda kutafuta sare tu.
Huo ndio uhalisia. Lazima kwa Esperance de Tunis hakuna klabu yoyote Tanzania inaweza kaenda katafuta ushindi kule. Hakuna. Yaani hakuna klabu yoyote. Sio Tanzania. Afrika. Klabu ambayo inaweza ikasema tunaenda kutafuta ushindi. Tena wakaenda kwa discipline kubwa sana. Dhidi ya Esperance de Tunis ni Al Ahly ama Mamelodi Sundowns. Nje ya hizi timu mbili, mimi nikiziangalia timu zingine zote hapa katikati, zote hizi sioni wa kwenda kubishana na Esperance de Tunis akasema naenda kuchukua alama tatu, ni ngumu. Ikitokea unamfunga Esperance de Tunis, unamfunga siku hiyo, una mechi bora sana sana, na ni saluti kwako. Lakini hakuna Afrika hii timu ambayo inaweza kusema mimi naenda kuchukua alama tatu mbele ya Esperance de Tunis zaidi ya Mamelodi Sundowns, zaidi ya Al Ahly ya Misri. Huo ndio uhalisia.
Kibabage, Chama wanaenda kuofa nini, kitu gani kwa wekundu wa Msimbazi?
Kwa Nickson Kibabage anaenda kuongeza kasi na maarifa kwenye eneo la ushambuliaji, hasa kwa mafullback wa kisasa ambao wanapenda kushambulia. Ukimwangalia Anthony Mligo ni mzuri sana kwenye kuzuia, ila sio mzuri sana kwenye kushambulia. Huo ndio uhalisia. Lakini Nickson Kibabage, kwa watu ambao wanamfahamu, inawezekana watu hawajakaa chini na kutupia jicho vizuri kumuona Nickson Kibabage, kwa sababu nimeona kuna watu Wanasema Simba wamemsajili wa nini?
Mm. Mm.
Akisema vipi? Simba wanahitaji huyo mchezaji ambaye kwanza ni kijana. Sio vizuri?
Ndio.
Anapaswa kuwa na energy ya kutosha. Lakini pili, mchezaji ambaye anaweza akatafsiri matendo ya kiushambuliaji kwenye box la mpinzani kirahisi na akampa wakati mgumu winga wa timu pinzani pamoja na fullback wa timu pinzani wakati mgumu. Nickson Kibabage anaenda kuliongeza hilo. Tofauti kabisa na Anthony Mligo ambaye ametoka tu na Mungu, amepewa nafasi kwenye kikosi cha Simba Sports Club, timu kubwa, mechi za kimataifa, bado hana huo uzoefu. Kwa utaratibu, wakati yuko Nickson Kibabage ambaye kaishapita timu kubwa, kaishacheza hizi mechi kubwa, dhidi alishacheza kwa Difaa El Jadidi ya Morocco, amecheza Young Africans, amecheza Singida, ana uzoefu wa kutosha, anaenda kuongezea hicho kitu. Inabidi bwana mdogo Anthony Mligo akae chini, aanze kusoma taratibu, achukue peni na karatasi kwa ajili ya kujifundisha. Okay, kumbe ndio hivi, natakiwa nifanye hivi ili niweze kuwa bora zaidi. Sio mla vizuri. Kwa hiyo anaenda kuongeza hicho kitu hasa kwenye eneo la nini? La kushambulia. Lakini ukija kwa mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, yeye anaenda kuongeza zaidi ubunifu. Ubunifu na utulivu kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji cha Simba. Kama umfuatilia hivi sasa, Simba kwenye eneo la kiungo hawana utulivu kabisa. Mipira mingi haikai. Wachezaji wengi ni mapepe yani, wako direct mno, haraka haraka, twende. Sio vizuri. Ukimwangalia bwana mdogo Morris Abraham, muda wote shughuli nyingi. Alipokuwa Jean Charles Ahoua, shughuli nyingi. Ila Chama yuko very calm. Anaituliza timu. Wakati huu niachie, wakati huu nipige, wakati huu nikae na mpira. Niupeleke wapi? Kwa wakati gani? Ndio Chama anaenda kukitafsiri kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji cha Simba. Uzoefu wa kutosha, kaishacheza hizi mechi za kimataifa mpaka basi, yani sijui hata niseme nini. Tena akiwa na Simba Sports Club.
Mm.
Sio vizuri.
Mm.
Kwa hiyo anachoenda kukiongeza ndio hicho. Na mimi naamini kwa aina ya mpira wa Afrika, Chama ataenda kuwapa kitu Simba Sports Club.
Mm.
Klasi yake iko pale pale. Inawezekana kweli umri umefanya nini? Umeenda. Umri umemtupa mkono. Lakini watu wasisahau daraja la Chama liko pale pale. Na ndio maana unaona Simba Sports Club tangia ameondoka Chama wana struggle kumpata mtu wa aina hiyo. Acha tu kumpata tu namna hiyo, mtu wa namna hiyo. Tanzania hapa kumpata mtu wa aina ya kaliba ya Chama ni kazi mno. Wachezaji wengi mpaka kwenye hizi timu kubwa hata Yanga wapi hawana hao wachezaji ambao wana huo ubora na akili kubwa ya Chama. Chama ana utulivu wa kipekee sana ambao kiuhalisia kwa wachezaji wengi wa Kiafrika kuupata ni kazi mno. Sio vizuri. Kwa hiyo ataongezea hicho kitu na uzoefu aliokuwa nao, nafikiri ushauri pia inaweza ikawasaidia hata wale wachezaji vijana kutuliza akili. Mtu kama Morris Abraham akimwangalia Chama anavyocheza, akikaa naye mazoezini, kwenye kuzungumza naye, kuna vitu anaweza akamuongezea.
Sasa tupangie hicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kupambana na Esperance.
Simba kuwapanga kazi sana.
Mm.
Hebu ngoja nijaribu.
Hebu jaribu.
Goalkeeper atacheza Jibril Kasila, sisi tunamuita Mamadou Tanja.
Mgeni.